Joke of the day.
Yeah.
Mm-hmm.
How do terrorists have a good time at a concert?
Are they supposed to?
When Pascal, you already know it.
Hapana.
But just the thought of it, are they even supposed to?
Okay.
So I don't know.
No idea.
But they bombed the place.
They have a blast.
Oh, wow.
Kafikiria lines that they bombed the place.
Hey, hey there.
Okay. What's up, everybody? And you're tuned in. Welcome to episode 6 of On a Friday. Go to up wherever you're listening to us from: Spotify, Apple Music, YouTube, Wazo, or the future, the near far future, 2020, 2030, 2020, whatever, 2025. Yeah, wherever you're listening to us from, karibu.
Imefanya nini?
This is episode 6 On a Friday podcast. Pascal, I'm here. Delusional kama kawaida.
Ron is here as always.
Yes, and today we're a trio once again. We are lucky to have a very lovely guest.
Yes.
And she's feeling okay. She's calm. So, you're no longer edgy or worried or butterflies.
Nah, it's sahi nime calm down.
Osai.
Sahi after tumeanza, the anticipation was
Tumeleta sauti nyororo yet again.
Bana, wasiseme inakonga tu hapa peke yetu, si peke yetu with our own weird voices.
Oh, hoarse voices.
Bana. Yeah, but karibu, you can tell us who you are. Introduce.
Hi guys, my name is Stacy. What else am I supposed to say?
Kitu yote unataka.
Kitu tu yote unataka kusema.
Unataka sign, unataka kusema mahali unaishi.
Tumalize.
Month, you were born.
Yes.
I think my name is fine for now. Nitawaambia hizo zingine baadaye.
Yes.
Mkaendelea kujuana. Karibu Stacy. It's nice to have you.
Asante.
And it was nice to have a female opinion tena in this. Najua sometimes conversations zangu na Ron, tunaenda pingi maybe tuko focus sana on the male perspective ama tu tunafikiria as a guy.
Mm.
So it's nice to have another female coming in, telling us more about where we are wrong, and you're always happy to listen. Alafu nasikizanga pia stories zetu. Are you a listener? Have you heard a podcast before?
Yes, I'm a big fan.
Yeah, she is.
I'm a fan.
Yeah. Una follow on social.
Eh.
Nice, nice. Today I wanted to hear from you guys.
Mm-hmm.
You are really sasa.
Mm-hmm.
Mm.
Maybe starting off with Ron.
Mm-hmm.
What was your campus experience, Ron?
First of all,
How are your campus days?
mi nilienda public.
Go on.
Alafu, it's good to yes, it's very because the
Oh yeah, it's good to note. After the videos we've been seeing online, it's good to note whether ni public or private.
Mm.
experience is not the same at all.
Yeah.
So mi nilienda, alafu it was a campus I didn't even think I would go to.
Yeah.
Mm-hmm.
Because hata nikifanya selection nikiwa form 4, it never crossed my mind. I'm sure nilichagua Moi University somewhere, but ilikuwa mahali huko mwisho.
You didn't.
Unaget?
Mm.
Like haikuwa, mi nilikuwa najua either naenda KU ama UON.
Yeah.
Like hizo ndo macampus those were the only options.
Hiyo ndio ilikuwa option peke yake, inaishia hapo.
Mm.
Ulikuwa unasikia Moi unashindwa, Moi saikuwa LD. Niende hadi Eldoret. Kufanya nini? Niende kusomea ushago. Mi sijaienda kusomea ushago.
Basi, alafu umeishi Nairobi time yako yote.
Yes.
Umesomea huku.
Nimesomea huku my whole life. So, but nikaenda. I met very interesting people, and I think apart from the degree I got, unajua Moi kuna vitu zingine, and watu wenye walipitia Moi they can relate.
Yeah.
Kuna degrees zingine in addition to yours. Hautokangi na degree moja, utokanga na kadhaa. First unatoka na degree in electrical engineering because zile wiring unafanyanga hostels zinakuanga mad.
Manzi.
Kwanza nakumbuka this time, I think I was in second year. There's this friend of mine, this lady mwenye stima yake iliharibika.
Yeah.
Now, yeye alikuwa first year. So, mi niliingia kwa room yake hivi, I immediately knew what the problem was. Then nikienda kufix, ako tu like, "Ron, najua we still want you in this life. Don't die." Niko like, sitakufa. Like, ni watu wangapi Moi umesikia
Hapa.
Mm.
wamekufa juu ya nini? Juu ya kupigwa shock.
Yeah.
But we used to live dangerously. Like, una connect coil na waya za stima huko juu ya bulb.
Eh.
Like, it was hectic.
Yeah.
So nikikwambia umetoka hapo na electrical engineering.
Manzi.
Sahi stima ikichomeka kwangu, I know what to do.
Hey.
Utaenda kutafuta electrician.
That's all I'm saying. Yeah.
Ate manze kutoka kwa stima juu unajua heri za KU tulikuwa tunashikanisha kwa ukuta.
At least there was a socket yenye wire zilikuja hadi kwa ukuta.
Acha sa nikuambie hiyo.
Ni hapo tu.
Did you have like sockets ama zilikuwa naked wires?
Ah, hakukuwa na socket, naked wires.
Oh.
Lakini at least ni ukuta, si ya stima huku juu kwa ceiling.
Umenikumbusha. Hiyo ilikuwa. Ngoja, acha nikupigie story sasa. So the first day nimeingia kampo, nikiingia hostel, the first thing I notice is part ya nini ya socket haina the plastic, ni live wires.
Yeah. Ah,
I mean, nikaona I'm not used to living like this. Eh? I mean, so nikaenda nikakimbia kwa shop kuchukua, nikaenda nikanunua socket.
achofu.
So narudi nayo, naona wenye walikuwa across the room, across my room, wakiniangalia tu, wako like, "This dumb first year ajaingia system bado."
So ukashikanisha mwenyewe.
I'm there to save the world. Like niko hapo connect kila kitu. It didn't work out.
Ukaona, ah, it's a fault ya mtu tu alimake, acha ni correct.
Like why would people live like this?
Like nani alisahau kuweka socket hapa?
You're living in danger. So anyway, it didn't work out eventually because bado degree sikuwa ndo nilikuwa nimeanza, so your experience is very minimal. But anyway, so electrical.
What?
Ingine una graduating nayo, of course, kabla now tufike what the nini is about.
Yeah.
Kuna kwanga tu for most of us, ukipitia kampo, degree yako ya kwanza unapigwanga, una graduating with first class honors, eh? School of character development. Lazima unatoka na degree ingine, unatoka na degree ingine solid, like
Hapo ile life imekuchapa kama umepitia experiences by the time utoke hapo.
yes. Alafu now, of course, a degree in financial management.
Yeah.
It doesn't matter umeenda school gani, but most likely ka ulienda public school, lazima degree ya financial management ulipitia, because inafika mahali you have to budget 100 shillings in 4 days, unashindwa 25 bob itafanya nini kila siku.
Hapo bana
But anyway, so yeah.
ka survive.
Ilikuwa survival.
The fact that ulisurvive ndo degree yako ilitokea hapo sasa.
True. Alafu najua Moi degree ya 4 years unaifanya with five and a half, unaifanya ka engineering, like
At least inaitwa, at least zikienda sana ni 5.
mso education anapiga 5.5 years hadi mamako anashindwa, "What are you doing in school?"
Unasomea nini?
Mse, tulienda holiday.
Umesoma more than watu unaenda kusomesha.
Tulienda holiday ya 18 months, 15 months, holiday ya 15 months, hadi mamako anakuangalia kwa nyuma anashindwa, "Uko sure hukufukuzwa?" Anyway.
15 months.
15 months.
Like hiyo ni standard ya shule ama ni?
Tukiingia first year, tuliambiwa na one of the ladies who had been there before, alikuwa roommate of a friend of mine, akatuambia, by the way, with Moi lazima kuna one long, inaitwaje? Long holiday.
Oh, si ati strike kama za UN.
Hapana, long holiday. Hadi mnaambiwa tu endeni, mnaambiwa endeni, we'll call you, don't call us, we'll call you.
Au wamezoea au hata watetangi.
Hadi mnaanza kuuliza like, hey, ama course yetu ilicanceliwa na hatujui, like we need to come back.
Oh, okay. I've just remembered some. Is it usually Moi where it's some, no, I don't think it's Moi. Some degrees like ni kama hazikuangi, hazina certification, so you're studying ama it's not Moi.
Hizo it actually happened within my time. Tulifika third year, kuna watu wanaambiwa, by the way, your degrees are not recognized, so tafuteni degrees zingine na mwanze first year. Imagine, msiaka, imagine 3 years.
Hiyo time yote miaka 3 ndo kuja kuniambia sahi that it's not recognized.
Tuli survive. We really survived, eh? Na imagine hiyo ni after ushapiga 15 months holiday. Let me put that holiday in perspective. Kuna dem tulimaliza, tulienda holiday, akashika ball, aka carry that ball to term, akadeliver na akarudi shule, and we didn't know. Unless akuambie, you don't know that she had a kid.
So umepitia life phase yote ukiwa
Hey.
Imagine whole gestation period.
holiday peke yake, an entire life period.
Mwisho na hamjui nyie mko holiday.
Hiyo basi.
So yeah, that was my experience in campus.
Yenyu iko shule hapo mlikuwa mnang'ang'ana. Yenyewe it's nice that tulianza kusema ni public school.
To put it into context, 'cause hii ni kitu watu wa Strathmore waelewi.
Yeah, tuelewe tu. Stacy, uko shule gani?
Public, private, tuanzie hapo.
Public, public.
So you know how to relate to it.
Unajua mlikuwa mnaongea tu hapa and then I'm like, I don't think I have the same experience because first of all sijaishi ndani ya campus ya shule.
Same, same walai.
And then like there's a lot of factors that have come to play. Wacha tuendelee alafu ndo.
Ah, no, tuambie, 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 tuko all ears sasa, our mics are open.
Because sasa kama hiyo story ya sijui sockets and like na pia but though KU the main problem is oh, niko KU.
Yeah.
The main problem ni story na missing marks, vitu kaa hizo, like, but not okay, sija experience campus, like not campus but hostel, so I'm not really sure about hapo.
Yeah. Yeah. Ngoja, ni ukweli KU kuna masomo?
Ukiingia first year.
Someone made wild allegations.
Wait, Pascal, ulikuwa KU pia?
I mean, ilikuwa KU.
Oh, hebu mjibu hiyo swali.
Mniambie, someone made wild allegations to the nation saying that hakuna masomo KU.
Atujefi bado Moi imetake the win. Hata angeimba Moi.
Those
Angeimba Moi.
Lakini KU yenyewe venye kuko, hakuwa wrong. Hakuwa wrong.
Ai, ulimaliza which year?
Studies zake hazikuwa wrong hapo.
Studies have shown.
Research was right. KU, the what was going on huko, research was right. Ni venye shule kama Moi hawasomi kwa sababu hawana lecturer, course wanaambiwa hata exist. Yao ni tofauti. KU kila kitu iko legit. Lakini bado watu hawasomi.
Na bado hamsomi.
Ni watu hawasomi, si ati hakuna masomo. Kuna difference.
Sawa. Ndo hiyo.
Ah, okay. Okay.
A correct lyrics hapo.
Yeah. Sisi tu to some level ati hiyo masomo kidogo ilikuwa changamoto.
But KU iko better kiasi. Sisi hujacheki hizo stories za wiring kwa ukuta juu ili reduce, but our time ilikuwa bado.
Yeah.
Kwa hostel najua kaa nyingi zilikuwa, especially za Nyayo. Huko watu walikuwa wanapika na stima throughout. Ilikuwa tu kununua tu vitu hapo nje, manyanya, kitunguu, beans, watu wanaenda wanapika ugali kwa hostel na hizo ma electrical tu za nini.
Yeah. But Nyayo watu wakubali kupika from what I've heard.
Walianza kuchange. But then nakumbuka wakianza kuchange ni kitu ikakuwa, I think hata watu wali protest, watu walienda nini maandamano juu ya hiyo for a while. But unajua KU ulikuwa mnafanya protest yoyote, mnaambiwa GSU. Ilikuwa GSU ama nini? Army. Army wako tu hapo kando.
Ami, wako mko next door.
Alafu wanaitwa Kenya meka mkufanya ni kuchunga properties, like amphitheater mtakaribia.
Yeah. Yeah.
Hostel mtachoma, mvunje dirisha, lakini central admin hamtaiona.
So na hiyo ndio ilikuwa advantage ya kuwa Moi. Unajua Moi it's like 45 minutes drive from town. So by the time hao makarao wamefika, kani admin mshafika, admin iko pale, mshafika.
Mmechoma kila kitu.
Haina story ya anyway.
Yeah, lakini KU ilikuwa better.
So ilikuwa niseme how we ended up, because promise this is connected to what we are talking about, because if you didn't have money, you had to stay in the hostel.
Yeah.
So ilikuwa, see, we had that connections, those live wires kwa nini. So if zenyu zikichomeka za hapo chini, like stima ikichomeka, then they don't work, you have to cook somehow. So mna connect, mnatoa bulb, ilikuwa these tubes, mna roll the bulb out, alafu hiyo plastic yenye uko hapo juu mnang'oa, mna expose hiyo wire, so you cut.
Okay. Hiyo ni fluorescent bulb hizi refu.
Yes, hizi refu za white. So mnatoa. Stacy ashindo, how did you people survive?
Unaona, alitoka na electrical engineering, ako na degree ya
For real, for
Ndo
electrical.
real. Eh.
nakwambia, we are not lying. So mnatoa, alafu that wire, that ka white whatever enye yuko just above the tube, mnaing'oa.
Mm-hmm.
Kunayo.
Hizi si hizo. Mnang'oa, alafu sis now you have the wires, sindio?
Yeah.
So you cut the wires like so that you have a naked part of the wire, sindio?
Mm. Mm.
So mnatafuta the black one and the red one. So mna connect. So mnanunua wire from kaizi za coil, mnanunua hizo wire za
Mm-hmm.
Kawaida tu hizo refu.
coil like 5 meters, alafu mna connect ya kutoka huko juu.
Mm.
So that's what you use to charge your phones, to cook, to nini.
Wait.
So yeah,
Kai, but then nimekumbuka charging phones.
What?
Wait. Watu walikuwa wanachargeaje phone campus?
si extension.
Oh, but ungetumia nizi electric cooker kwa extension juu ilikuwa inachoma. Ilikuwa inachoma by extension.
Sa ni kwa extension you can't.
Oh.
Hata umenikumbusha, umemention extension, ukanikumbusha Yenye tulikuwa tumesota. The first time nikiwa first year, extension cable yetu ilichomeka. So mi niko like, wase, I had three roommates. Ko like, si tuchange tuende kuna extension.
Yeah.
My roommate ananiangalia like, huu babi ametoka. Huu babi ametoka wapi?
Unaona?
Kila time nini ikichomeka anataka kununua ingine.
Ile episode ya Image, ulikuwa tu rich kid fulani.
Akaniambia, hii aleta. Akafungua akafix. So hiyo nini, hiyo extension tulifix for a whole semester. Inaungua tuna repair, inaungua tuna repair.
Mkajua kitu ya kurepair hiyo time yote.
Like mnafungua, mnaangalia mahali waya imechomeka, you connect it, you continue with your business.
Yeah, man.
So it wasn't expensive. It was like 60 bob. Extension iko expensive. But hiyo time unajua
60 bob.
ugali ilikuwa this to small ones. Trust me, zilikuwa
Different economy back then.
Hey,
Different economy.
Chinese, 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 Chinese.
I think I need to ask ulimaliza which year.
Hapana, si kitambo. But zilikuwa Chinese, Chinese. Alafu tulikuwa so broke hadi mess yetu ugali ilikuwa 10 bob.
Ah, ugali yetu ilikuwa 7 bob.
So you used to compare. Ah, yenyu ni mi sijui how you people used to sleep hungry na mnakula a whole 5-star meal for 25 shillings.
Si ndio?
Nashindwa.
With juice.
The first time nilikuja KU, I was surprised. Naangalia sijui beans sijui ni 7 bob ama sijui ni 12.
12 bob.
And you had weird weird figures.
Ah, nyama ndio ilikuwa 12 bob. Ama nyama ilikuwa much? Nyama ni how much sahi?
Huyu aje?
Sijaikula mess. Sijaikula mess.
Okay.
Sawa. Kuna food ya 12 bob. 19 bob uko like a full on meal. Sijui by the way na operate bado na such
Mm.
Alafu it has very weird
weird numbers.
Hey.
numbers. 12 bob, 7.
Shina tulikuwa tunaenda kucheza.
Unapatia msee mbao akurudishe bob.
Mse, tulikuwa na currency yetu, tulikuwa tunapeana 20 bob, alafu si umekula kitu ka food ya 17 bob.
Yeah.
Tararua kipepa kuandikie 3. Kadogo, kapepa kadogo hivi. Andike 3 ya kupati.
Ah.
Hiyo ndio change ya.
Na kesho utarudi hiyo 3 bob juu utaongeza 4 bob ununue mchele.
Kesho utarudia. Utarudi ukiwa na 10 bob. Ndio hiyo. 10 bob. Kuna mse alikuwa na hizo karatasi kadhaa.
Sa hizo zilikuwa ka food stamps zenyu
Alafu ni pepa ya kawaida ile.
mnakuja kuredeem food stamps.
I think walikuwa na sign tu nyuma. Hiyo ndio food stamp. Anaenda anatoa wallet, anatoa mapepa.
Unakuja unamwambia iko na 3 bob, iko na 7.
Hii ni 3 bob. 3 bob. Hii ni 10 bob alikosa change.
Mpatie ugali matumbo.
Bana. Naongezea juice.
Anyway.
Hizo vitu zilikuwa fiti.
Oh. Hey.
Nakwambia wale ulikuwa unasoma vitu na hizo makaratasi.
Mm.
Hiyo ndio ilikuwa currency.
Yeah.
Unaweza run, at least unaweza kula food kwa mess. Yenyu ya 10 bob ni kando. Yetu was built for the mwananchi vipo. Wenyewe watu wa KU alikuwa anasoma hivi fiti.
Like, na nyi ndo mko Nairobi. Nashindwa, how was your food this cheap? How was it cheap? Na sisi yetu ni nyanya ndo 5 bob. Like, anyway. So tulikuwanga tuna compare kukiwa na extension cable si ni 60 bob.
Yeah. Yeah.
Then beshte yako anakuambia, bro, unajua hiyo ni ugali ya 60. Hizo ni ugali sita. Ugali sita unatupa unaenda kununua extension.
Mwinzima ilikuwa ya Waluya.
Msi,
Anaequate vitu tu ugali.
utaenda kuchajia simu kwa jirani, hebu ende ukule.
Yote ni ya meal moja ama ni ndio kulio 60 bob mara moja ishe ama?
Ai, hapana, we.
Oh.
60 bob unamaliza ya nini? Ndo kesho ukule nini? What are you planning to eat tomorrow?
No, next week. Yo 16 ya hadi next week.
Bro, it was tough times, tough times.
Stacy, you're about nini? So now that we're on a commute, how do you handle the money issues?
Mm.
Juu at least kuishi kwa camp, kuishi ndani ya shule, una getting away with some money.
Mm.
Like unaweza request do nimeishiwa na pesa. Ni as in, unaweza pata tu mahali ipenye.
Mbona umeassume kuna financial issues?
I mean uliza.
Umeuliza how do you deal with financial issues?
Nimeuliza.
Uko like, why are you making that assumption? Why are you making that assumption?
How do you deal with your finances?
Yes, that's it.
Very poorly.
From your perspective.
Very poorly, honestly. Sina sija achieve that financial management skills like
Jali inakuja ukimaliza pia.
but na need kulearn saizi. I think sijakuwa na a lot of I don't know how to manage money, honestly. Like na feeling kama most of my money na wasting it kwa food. And yet I don't even eat.
Like ushaiona hiyo meme, like all my money goes to food and clothes, but sinanga nguo za kuvaa.
Yeah.
Yeah.
So it's the same thing na bado unasikia njaa.
Na bado uko unasikia njaa, unui, ugrow, uko tu hapo.
Yeah. So I don't know how, but mimi sijai learn bado kumanage my money. But about your story na kucommute, siishi mbali na shule, like place naishi ni really close to school.
Yeah. So si mbaya sana.
Si mbaya sana.
Mi nilikuwa na stay pia karibu na KU.
Mm.
Nikiwa KU nilikuwa na stay Kasa.
Mm.
There's a time mi nilikuwa na money issues.
Mm.
Juu mi nilikuwa inanikatia that I can't be given do to hivo.
Yeah.
For the sake, mi nilikuwa napatiwa fare na food.
Yeah. Mm-hmm.
Hiyo ingine si unapata kwa nyumba, si unaishi hapa.
Yeah.
Kwambia haya, uko na fare na food, enda. So for a really long time hiyo ndio do nilikuwa nayo.
Yeah.
Then there's a time something happened to my phone and I needed to fix it.
Mm.
Nakwambia nili go on 100% savings. Natembea kutoka Kasa hadi KU for a few days.
For real.
School ile natoka ilikuwa days yenye naweza avoid kuishia morning. Juu either sina class ama naweza skip your class.
Yeah.
So ndaenda like midday ama after nimetoka home ka nimekula.
Yeah.
Mm.
Ndio nisiende kukula shule.
Yeah.
Niitishe my full amount yenye nafaa kupewa plus extra.
Yeah.
Nifike shule, do a class yenye ni necessary, do whatever is necessary and go back home.
Yeah.
100% saving. Make sure si spend do yote.
Now, by the way, let me just put it on record.
Hey.
When Pascal decides to save, he saves.
Uh-huh. He's not spending at all.
Acha leo nikuanike. Unajua tulikuwa na mse high school. Umse alikuwa anaingia shule na so tano. Shule opening day.
Mm.
Atatoka shule na hiyo so tano. Like,
Hizo zilikuwa vako.
not a single shilling. Like, umse hadi unashindwa. Si ati hauna pesa. Alafu unajua break time tulikuwa tunaenda canteen kununua mkate nini smokies. Alafu mimi ni deski wake, siwezi kuwa nakula mkate kila siku.
Mm. Mm.
Na umse yako. Alafu unajua tukimaliza shule, like when you close for the term, unajua naenda kununua nini?
Yeah.
Jiseme, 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 sema, sema.
Zi, hiyo ilikuwa uongo. Hiyo ilikuwa uongo. Hakuna venye. By the way, hiyo ndio inakuanga the most basic dumb line nishaisikia kabisa.
I think ulibuy two once.
Of all the story ever.
I think ulibuy once.
Mimi.
Ulibuy once.
Ni nini hiyo sasa mseme ni nini?
Alibuy, alibuy.
Zi, mimi. What? Hey, is this mic on?
Venye unaidefend lazima ni ukweli.
Mimi. Nasikia.
Your reaction, this must be true.
Hey. That it was the craziest thing nishaisikia ever.
Alibuy. Alisave.
Like, hey.
Alisave do the whole time. Kununua mahindi chemsha.
What?
Like,
Mimi mwenye ana spendi githeri.
bro, at least ungeenda kununua like earphones or something.
No, like what?
Wa, hiyo.
Anyway.
Hiyo ndio ilikuwa propaganda nilipigana nayo high school. Juu mimi sikulangi githeri alafu nakamsikia hiyo.
I think alibuy once and he never recovered from it.
Well, like ati
Like, that was his reputation from that point.
I mean, me was never there. I may still call it out as a lie.
Mpaka amalize. Anyway.
But kitu juu ya food, unajua at least food ya high school mtu alikuwa anazoea kuwa mbaya. Food ya campus kwangu nilikuwa naona ina come out kuwa cheap.
Yeah. Mm-hmm.
Jumuka down siku hizi nakumbuka high school food ilikuwa free, so si ati ulikuwa unafikiria food, do ilikuwa kufikiria juu ya snacks ama like mandazi, unajua vitu kaa hiyo.
Yeah. High school. Oh yeah.
Ukifika campus 50 bob peke yake hiyo ni ya food.
Yes.
Okay, hiyo time. Juu hiyo time food ilikuwa fiti.
Amna namba KU.
Chapo ati namba.
Ati?
Yeah.
Namba ya? Ama umesema?
Sawa. Mimi nakumbuka ni namba gani lakini hatuna.
Acha ni describe. Sa namba ni like unaona sijui niitwaje chapo na so instead of okay chapo beans unaekea chapo na soup ya beans.
Oh, that's a food.
Yes.
I feel dumb.
So ulikuwa unaingia tu hivi nini, unaingia tu hivi kwa like kibanda, unaingia tu kibanda unawambia nipige tu namba 4.
Mm.
So the number represented the number of chapos. So number 1 ni chapo moja, alafu inawekwa hiyo soup.
Oh.
So namba 4 ni chapo 4 inawekwa hiyo soup.
Uh-huh.
So ni chapo na soup pekee.
Okay.
Stacy ananiangalia like you people went through it.
I was like, what? What?
So that's how we survived. Because how else?
Okay. Wait, kwani Pascal huko unaendanga KM? Ulikuwa unakula mess?
Nilikuwa naenda KM. KM bado food ni 50.
KM ni chapo mbili mix.
But okay, but mess ni way cheaper than KM.
Mess ni 19 bob. Shadi wako na discount nzuri.
So ukitaka kutreat manzi yako unampeleka KM. Unaambia, "Let's have a change of scenery."
Difference ni hiyo 31 bob.
Yeah, it's more than double.
True.
It's almost double.
Jenye mkienda KM saa yenyewe unaweza pata chapo mbili. Sasa side ya KU badala ya numbers ilikuwa tu mix.
Yeah.
Ndengu, ulikuwa ndengu, kuna mix, chapo mbili mix, ndengu mix. Ndio. Bado haziko? Siku hizi kuna ama kuna pilau, sawa.
Ziko. Ziko.
Ni yeye ndo arelate.
Aziko.
Ni yeye ndo arelate.
Kuna watu wa places, kulikuwa ni na pilau, kulikuwa ile
Walai.
Yeah, kuna pilau, eh.
place ya Waswahili bado wako.
Mlikuwa mnauziwa how much?
Pilau ilikuwa how much? It's been so long since nikule pilau KM. Eh.
Give me a ballpark.
So
Imefika so.
or less. Less.
So like 70 to 100.
Inaweza kuwa 70 kani unajua kuna pilau plain na pilau nyama. Pilau plain maybe.
Mali.
Honestly, siko sure.
Unaona venye kuna crickets hapo, hatuko sure juu ya pilau. Najua chapo mix ni ngapi?
Umezoea chapo mix.
Kampo, mi by the time nimalize high school, food ilikuwa mbaya.
Yeah.
Like, hiyo ndio nilikuwa naanza kusema food ilikuwa mbaya. Githeri, every now and then ugali. My favorite food when I was that age, and I think hadi sahii, ilikuwa tu chapo ndengu.
Yeah.
Sa niingie kampo, alafu ni realize that's all I have to eat every single day for lunch.
Yeah.
Chapo mbili ndengu for only 50 bob.
Yeah.
Ah, me, I was in heaven.
Chapo mbili chwani.
Chapo mbili na ndengu, chapo mbili 20 na ndengu ya 30 ama mix ya 30.
Bro. Ndengu inakusaidiaje hapo?
Says the person mwenye anakula chapo na supu.
Exactly, because you're eating only the necessary. Like, why would you add unnecessary expenses in your budget?
Sasa unaona hiyo difference? Kei tuko na chapo na ndengu, huyu ni chapo na supu.
Chapo na supu.
Why would you add unnecessary expenditure in your
Supu ni maji, ni chapo na
By the way, hiyo
budget?
maji.
supu ni ya nini? Ya beans.
Ya beans. Alafu sasa,
Oh.
Si ya nyama.
okay. Ulikuwa unachukua ya nyama if kama umeenda, let's say, kwa kuna place ilikuwa inaitwa kwa Chela.
Kuna level.
Hey, we relax. So umeenda hiyo place for a few times, alafu mkazoeana na either the waiter or the chef, nini nini. So leo ndo unaweza mwambia, "Ah, leo si unipatie namba 4 alafu uweke nini, supu ya nyama." So hiyo ni ya only for the elite few wenye wanajuana, wenye wako na connections.
Yeah.
Hao ndo wanaekewa supu ya nyama. Nyi wengine supu ya beans as usual.
Siku tu ukiwa na connection ulikuwa unawekewa nyama.
Eh.
Ndio. Ukijuana kwanza mimi nilikuwa naserviwa na wase wengine wawili hapo tukakam, like did that for several, I think first year yote, second year yote.
Yeah.
With the time after third year, unajua nyinyi almost seniors wenyewe mmejuana.
Yeah.
Hao sasa walikuwa wanaserve fiti, mimi na beshte yangu.
Walai.
Nafika tu hapo unaitisha kwa counter, unalipia huko, unalipa 50 bob. I think kuna point ilipanda guy. Yenyewe, lakini economy yote ilikuwa juu ilipanda tu na 10 bob pekee. So ikakuwa 60. Chapo mbili ndengu ni 60. Unalipa counter moja, unaenda counter ingine kusaviwa. So umejuana na wenye wanaserve. Nafika hapo unasaviwa ndengu inatupwa na manyama ndani. Yetu at least ilikuwa fiti.
Ai, we.
Legit.
Mi bado I'm wrapping my head around how you used to spend 60 bob on one meal. Nyi watu mlikuwa mapunk mbaya. You're living the life out here. You're living the life out here.
Wait, nakwambia food was another story, Joe, 'cause
Anyway. But finances were tricky for some.
manze, yeah.
Finances were really tricky. Imenikumbusha the first time when I was in first year, what we used to do after classes, tulikuwa tunaenda in my room. My room was spacious, so my friends walikuwa wanakuja. So one time, sijui, I guess someone told me to buy something. I can't remember. Nikasema, "Ah, sina do." And again, nakumbuka tuliongea about how perception ya watu ilikuanga umse ni rich kid.
Yeah.
Akaanza, "Ai, how do you not have money? Si uambie tu masako kunini."
Hata mi nilikuwa juu uko na do, by the way, Kampo Ron.
What?
Wallahi mi nilikuwa juu Ron ana do.
Excuse me? I'll tell you a story about that in your fourth year. Just put a pin in that. I'll tell you. So, first year now, si wameniambia, "Ah, so you just call your mom."
Yeah.
Nikamwambia, Oh, you want me to call my mom?" Nikachukua simu, nikampigia, nikaeka loudspeaker. Ndo no one asked me any questions after that. Nikampigia.
Akapick vizuri, she always picks vizuri. Alafu unaona ni kama unataka kusellia mtu kitu, unampigisha story kwanza. But since she raised me, she can see it from 1,000 miles away. Anajua tu huu kuna kitu anataka. Nikamwambia, ehe. Nikamwambia, kuna vile nimesota, so nisort. Kaniambia, ah, si nilikutumia pesa juzi. Juzi ni 3 weeks ago. Nikamwambia, so nilikutumia pesa juzi. Nikamwambia, but nimekuwa nikula. Da. Like, that's how I was surviving.
Yeah.
Yeah. So akaniambia, let me tell you how people survive in campus.
Hiyo ni iko loudspeaker.
Iko loudspeaker. When a conversation starts like that, unajua tu it's about to go down. Na hakuna pesa unapatiwa. So akaniambia, can you cook in nini? Can you cook in the hostels? Nikamdanganya we can't, but we could. 'Cause mi nilikuwa natumia school rules. School rules zilikuwa zinasema you're not supposed to cook in the hostel. Na that's what she has. And she doesn't know anyone from Moi, so she doesn't have any way to corroborate that story. Nikamwambia, but to paint the lie as close to the truth as possible, nikamwambia, but kuna watu wenye, kuna hostels zenye wako allowed.
Yeah.
Okay, not allowed, but they cook.
They can, yeah.
They cook. Kaniambia, now how you survive is go make friends in those ninis. Nafikiria, that was like my second month in campus. So niende tu kuna kwa fourth year nimwambie, niaje bro, si nitumie coil yako.
Sounds like a very parent advice.
Akaniambia, go make friends. Alafu so unaenda classes zinaanza saa ngapi? 7 asubuhi. Go to class first. Don't eat first. Go to class first. After umetoka class, kitu saa 3 saa 4 hivi, unachemsha mayai. Na nini? Kettle jug hii ya kuboil maji.
Yeah.
Unachemsha mayai mbili. Mayai moja ilikuwa, I think, I don't know, like 6 bob. Unachemsha mayai mbili. So chemsha mayai mbili. Hiyo ndo lunch. Ikushikilia hadi jioni. Hapo akaniuliza, mess food ni how much? Nikamark up kila kitu na 10 bob. Nikaeka service charge kwa
Hiyo ni conversation ulichokea tu mbali ukajua hapo hakuna kitu unapatiwa.
but I wanted to prove a point. Ndo nikikata hiyo simu, watu wasiniambie, oh, call your mama. Nisiwahi sikia hiyo conversation tena. So akaniambia venye, oh, saa jioni, akaniambia, basi if those are the costs, you can spend like 30 bob max for supper.
A day. Oh.
So 30 bob supper, maximum.
But kumbuke breakfast alikula mayai mbili za kumshikilia the day.
Mayai mbili. Ukiround off ni ka 15 bob. So anauliza, like that's a daily expenditure of less than like 50 bob a day. 50 shillings a day. How long will it take you to finish 3,000 shillings? Nikanyamaza nikamwambia tu, okay, sawa. Alafu nikakata. By the time I hung up that call, everyone's mouths were open. Walikuwa like, I cannot believe your mother is that tough.
Bana.
I cannot believe your mother is that tough. So that was, hiyo ilikuwa ka orientation yao to my mom. Like introducing the msiwahi anza kuniuliza ati, oh, ati, oh, ati you're broke.
Msiwahi kuniambia ati do that tena.
How are you broke? So you just call your yeah. So
Hey, but manzezi.
that was
Parents wanaonanga ni kaa kuna kitu ingine wakufanyia hiyo pesa.
Exactly. Hata ndo nilikuwa nataka kuuliza, haukuwa unafanya anything else campus?
Ukule 30 bob per day.
Ukule tu na uende shule.
Si ndio?
Haukuwa unafanya anything else?
In the mom's
Kama ni, okay, nilikuwa nacheza,
Like spending
eyes.
like I did, but according to my parents, there's nothing else umekuja kufanya.
money on something else. You're supposed to be doing.
Umekuja kusoma. Ati oh, hadi ukianza kusema oh, kuna this like coursework, this course notes zenye lecturers wanatoa that you have to print, or kwenda sijui kwa printer ulipe sijui how much.
Nigga.
Amkuanga na hizo vitu.
Tulikuwa nazo, ndio mimi nashtuka nataka kusema hizo hazikuwa. Huko unapewa doa hizo.
Budget your money.
Kama nakula 50 bob a day, I have more than enough money to spend on learning materials.
Printing notes were my source of revenue.
You know, wenye mlikuwa naambia ya photosynthesis.
Hey, msee, nimeprint kila kitu ya shule. Nimeprint notes, nimeprint questions, nimeprint lectures.
Umeprint cut.
Nimeprint timetable, nimeprint cut, nimeprint exam card. Nimeprint vitu nyingi. Mimi nilikuwa naenda tu kusema, cheki, tunahitaji kuprint kitu.
Yeah.
Naulizwa nini? Najaribu like throw tu some words hapo. Nini ya class, tumepatiwa nini, tunafaa kufanya assignment, To print, tufanye group. Mi nilikuwa natoanisha do ya kuprint. Hiyo ndo uzuri wa kukaa home.
That was your main source of revenue.
And then I come back home with it. But then I come back. It wasn't that expensive and it wasn't that many. But mi na make sure nimekuja.
Pia unaweka markup.
Alafu hadi naomba zingine. Juu unajua hatu print kila kitu mara moja.
Yeah.
Kuna mtu ata print some zingine za hii, mwingine print tofauti.
Yeah.
Time ya kwenda home yenye najua naenda watakuwa nabeba zote.
Mnabeba kila kitu.
Msee naenda kutoa bag hapo city na karatasi nyingi to prove a point. Hii ni pesa yenyu nimeprint.
Yeah.
When actually it's like a quarter ya donye nimepatiwa.
Yeah, I just spend that much. Yeah. It was just I want to know, like, haujai kuwa in a position where you had to maneuver around funds?
I feel ka najaribu kufind a smart way of answering that question.
Bila kujiuza. You're still in it.
Fungua roho, fungua roho, fungua roho.
Unajua si tunaweza sema juu tushatoka. My mom won't beat me akisikia nilikuwa nikikula hiyo dosa hii.
My mama asikize hii alafu aseme nimekuwa nikikupea a lot of money.
My mom won't me ndaruka hiyo story. Stacy aseme hivyo next semester ako nje.
Have you ever run out of money? Have you ever run out of money before you got your next source of funds?
Truthfully, no. Not hey.
Hey. Who are your parents?
Ushaikuwa broke.
Eh.
Definition ya broke ni
True, true. By the definition of broken are very different.
We, I feel kama nataka kujiexpose, but
tuambie wazazi wasisikize. Until at least umalize.
At least malize. Definition yangu ya kuwa broke. Not being able to buy things that are not really necessary.
Hey.
Like kama niko na exact money for the like necessities.
Yeah.
And now I need more money.
So nipatie namba mzazi wako. My mother needs to hear this. Unaona venye wazazi wako wanakuambianga, yes, how other children are raised.
How other children are treated.
Ebu learn lessons. Anyway.
Ngoja, Uber.
What?
Doing an Uber, going with an Uber
Is it a
I don't use
anywhere.
necessity?
Uber.
Oh, okay.
Yeah, Uber is not a necessity.
Okay, sawa, sawa.
Okay.
I would have been surprised hapo.
But that shows a different perspective.
Mat everywhere.
Like, not everyone has the same experience. Hata kasi wote tuko public school.
Yeah.
Yeah. Hata venye ulikuwa unasema, venye ulinitumia hii topic, I was like, hey.
Juu mi nili
Hauna content.
Nilikuwa na feel sina content for real.
Yeah. But it's good for ndo pia isikae tu ni kama everyone who goes to public school anaumianga, because people have different experiences.
Yeah. Kuna watu wenye go through school vizuri, like have a good school experience, japatana na bad food ama weird food.
But to clarify, ni venye niko na, si my parents pekee ndo wananitumia pesa, my older siblings pia. So that's a point to note.
Okay, that makes sense.
Nah, sawa.
Yeah.
Everything adds,
That
Just to
hey,
makes sense.
clarify.
adds up, adds up.
That makes sense.
Msifikirie ati mi ni rich kid, mi si rich kid.
Tungeshtuka, hey. Could have come to see your parents vizuri.
No.
Hey.
That's
Siblings make sense.
Yeah.
Hey, lucky, nice.
you are living the life.
So,
Now,
yeah, Ron.
No, just continue.
Oh, sa Stacy, juu uko in this period enye at least siblings are coming through. You, like, it's not so bad. Things are not so bad off. Things iko poa. What do you think you're going to miss the most when you're done with campus?
That's a good question. What am I going to miss the most?
Yeah.
I think the safety net of having that unajua tu kukiwa kwa baya.
Na venye tumeelewa tu hiyo net iko hapo. Yeah.
That's what I'm going to miss. Like once the financial responsibility is solely up to you, it gets scary.
Yeah.
So I like that. And I will miss that.
Yeah.
The school itself, na miss nini shule.
KU ni fun.
But KU honestly ni fun.
Choose your words carefully. Your friends are listening. Your friends are listening. At least safisha rada. Sema you'll miss them.
Ni sema I'll miss my friends. Kwani si will still meet out here. Si ati But the thing is, I'll not be seeing them as much because sasa tukiwa shule tuna meet almost every day.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Na pia hata saizi I used to live really close in close
Yes, that one.
close proximity with a lot of my friends.
Yeah. Yeah.
Na saizi watu washaanza ku relocate and move to other places.
Yeah.
So that will also be something I'll miss, like just kuwa karibu na your friends, umeboeka unaenda kwake, usikii kupika unaenda kwake.
Yeah.
Mnaweza chill tu hivo. Yeah. Nice.
Utamiss nini?
Mimi.
Una miss nini?
Oh, na miss.
Na miss nini?
Oh, mjana, I keep forgetting. Mimi peke yangu ndo niko campus hapa.
What do you miss?
Mi na miss kukua free. Like the only time I was stressed ilikuwa time ya exam. Na hiyo ilikuwa by the nilikuwa nimejipangia hiyo stress like a week before exam na the 2 weeks za exam.
Yeah.
So only 3 weeks ya the entire semester ndo ndakuwa stressed.
Yeah.
Hizi zingine, man, happy go lucky, nilikuwa naenda makenye nadai na doze venye nataka, like just free moving around, no pressure.
Yeah.
Umenikumbusha kuna time tukiwa kampu, kuna ma nini, kuna makaratasi za KU School of Economics zili, you remember?
Yeah.
You remember zili trend, watu waliuma mazero like
Ilikuwa daro yetu. Ilikuwa daro. Oh, yes, zilikuwa sijui kama ilikuwa daro yetu hizo exact, but pia si tulikuwa na the same situation.
ilikuwa daro yenye
Na mko akirecord like ka kila mtu, I think highest walikuwa wanapata 11, ilikuwa cut ya economics 11 out of 30.
wase hiyo
So ni ma 02, 01, 03, 00. Well, like alikuwa na utiaji for real, hata nika 00 out of 30 na circle. You know, sijafanya kitu, mbona unafanya kazi nyingi hivi kunishinda? But unapata hata kitu iko na stress. Juu wenyewe utaenda hapo mtacheka juu kila mtu ako the same.
Yeah. Kila mko on the same level.
Si ati ni wewe pekee umeanguka, kila mtu ako na zero kitu.
You failed as one.
Uko 05, 07,
Yeah.
Tuko tu out of 30, si 15.
Yeah.
Yeah, but ilikuwa freedom vipoa, like hakuna pressure. Niko tu hapo. Hey, life was easy. Life was so dope. Kitu sita miss ni exams. I do not miss those things at all. I prefer work environment and iko na pressure every single day. Lakini there's nothing I have to sit down to and cram everything into it and prove whether lakini prove whether I got it or not bila kurefer to any.
And you can't use a reference point. By the way, what's up with that? Like, nowhere in my work experience have I been told, do this assignment without looking at any answer.
Usigoogle anything.
Usigoogle mahali, don't.
Ni kenye ulilearn peke yake.
So ulisema uliingia hapa na degree. Tumia hiyo degree. Tumia hiyo degree kufanya hii assignment.
Basi, won't miss exams.
Yeah.
Kwa sababu
Oh, nilikuwa nataka kuagree na wewe hiyo story ya utamiss kuwa free. Hata mimi I'm sure ndamiss hiyo kuwa free because campus njoka ujisikii kwenda class utaenda.
Yeah.
But uka uko job, huwezi kosa kwenda ka hujisikii.
Wezi amua leo. Leo sijisikii.
Yeah.
Rod.
For me, clearly, the first thing I miss is not paying rent. Eh, my God. Wow. That was the life.
No bills.
No, no paying rent. Like, hakuna, unajua siku hizi naingianga kwa hao, unapata ka invoice kalirushwa ndani. So ukifungua tu hivi mlango, that's the first thing you get greeted with. It reminds you that you are an adult, just in case you forgot.
Hakuna hiyo net. Hakuna hiyo safety net.
Hakuna hiyo net ya, hakuna.
Stacy yako nayo.
Alafu hiyo time ndo now for me in my nini, see, I talked in one of the previous episodes how one, I'm not a huge fan of borrowing money, and I'm also comfortable taking up responsibility.
Yeah.
So I'm the type of person who, when I go visit home, I'll go with something. Like siendangi home kuchukua vitu, naendanga home kupeleka vitu. Even if it's something they have, like hata kama tu ni sukari ama mkate, and I know someone likes chocolate, nibebe tu chocolate, and I just take it.
Yeah. Like just showing up na kitu.
So hiyo invoice ni kaa inakukumbushanga that you are an adult. Hata ukiendelea kununulia watu chocolate home, hii rent inakungoja.
So yeah, that's definitely
Juu campus ulikuwa una stay kwa hostel, your own room, almost the same na hao.
Yes.
Lakini no worries.
Alafu si tulikuwa tunalipa how much? Like 2000 per semester.
Na hata si wewe unalipa, unapeana tu information huko.
Like hiyo ni kitu like 2000 per semester.
Na unapata cut yako.
Exactly. Unaambia
Sources of revenue, say. Like
paro venye unajua kwanza yenye nimeenda ni ya watu wawili na that's more expensive. Anakuuliza, expensive aje? No, make to 17,000. Na sio ni 2300. Unaweka markup kama mwizi. By the way, that should constitute theft because there's no other reason why umeka markup that high from 2300 to 17,000. Kidogo inaenda kukuwa tenfold. But unawambia tu. Alafu of course now advantage nilikuwa nayo ni my parents didn't know anyone from Moi, so they just have to take my word for it.
Easy check.
But they really trusted you. 17,000. Like for real ulikuwa unasema hivyo na ni 2300.
Si ndio? Unafikiria pesa ndatoa wapi? Pesa.
Ana reference point, ajui ni 50 bob ama ni 20K, like.
Where will I get money? Yeah.
Hey, okay.
Anyway, so I'll miss that. And of course pia kuna tu ile youthfulness mko nayo mkiwa kampo. Like you're still trying to figure out life. Life is still full of opportunities, more than it is right now.
Life always looks brighter.
Because right now it is, yeah, it still has a lot of opportunities. But unaangalia back, like when you're in 2021, you're like, hey, I could have done so much.
Yeah.
And you had more time to experiment with more things. Unaget? Because the older you get, the less time you have to experiment. Juu sahi uko na rent. Ukiexperiment na pesa yako iume nje, pia landlord anakuumisha nje, au unapata vitu zako nje. And it only gets worse when you settle down. Maybe you are a family person, you get a family. Naangalianga wase wenye wako na, especially young families, they really can't afford to take risks because it's not all about them. They have someone else who
Mahitaji ziko strict.
Yeah, so I'll definitely miss that as well.
What won't you miss? Umesema what won't you miss? Bills.
I definitely. Yeah.
What you won't miss?
No, I'll miss not having bills to pay.
What?
Oh.
Yeah, I'll miss not having bills.
What won't you miss?
What I won't miss with Moi, that's a whole other podcast. That's a whole other episode. Hiyo hata ndaandika notes. Ndakuja hapa na
Sawa.
Moi ilini move nikiwa fourth year.
Msee.
Everyone who was with me in school can attest. 4.2 nilikuwa tu nimechoka. Like I was just tired. Nilikuwa nikikutana na mtu naambia tu I just want, hadi ilifika mahali for like 2 years after I finished school nikata the color green.
Nataka kumaliza. Yeah.
Unajua Moi inakuanga na specific shade of green. Ilikuwa inani traumatize. Nikiona tu hiyo shade inaniharibia siku. Like, the only time I went back to Moi was to pick my cert.
Oh, yeah, shade ya
After hapo niko like, nijipate Chebarbar tena? Siwezi.
Msee, Chebarbar ilikustress wewe. Hebu face trauma zako.
Me, I have, yeah, I need to go to therapy for that. Yeah, so that's definitely, it's a whole episode.
Nice. Okay.
Yeah.
Okay. So, thanks guys. It's nice hearing your campus days. Kulikuwa fiti, the good, the bad, the broke. Normally survive.
Yeah, and the soft life.
And the soft.
No,
I feel like nimeji misrepresent.
hapana.
Tumeshika pia hiyo. Sasa utaambiwa upigie hiyo parents, we ni cheki. So uko na bro na sis. So wako hapo wafanya kazi wako na do call them. Oh, no, those are the people to call.
Now, sisi, we are the older siblings. Unapigia unaambiwa, by the way, there's this book.
So ndo napigia. By the way, mukubali. Nikipigiwa nini?
Unajua tu there's no book, but I'll just send you.
There's no book. Mudanganywa and then I see you like, shika.
Especially with cousins. Cousins. Anyway.
Like, been there. No need to lie to. Usiongee ni father.
Like, mimi si lazima unidanganye, mi si mzazi.
Like, we shika. Ni do na dai shika.
Niambie tu by the way, leo ni Friday ama leo ni Thursday, nataka kwenda form kesho.
Yeah.
Hakuna venye tu. The math is not mathing. So yeah.
Poa, nice. Thanks for listening in. Thanks for tuning in. Episode 6 On a Friday.
Yes. Watatupata wapi?
Catch us on Spotify, on YouTube. You can follow all our episodes on YouTube.
On Instagram, On A Friday Podcast.
Yeah, because we even run polls on Instagram as well. So they can engage.
Yeah, we want to get Like more episodes to do and get to hear from people. Yeah, and there's so much more engagements. We are partnering up with so many other guys and trying to put things forward. So tupatane Instagram, TikTok, On A Friday Pia.
Threads. Watu waliacha kutumia Threads.
Threads tuliruka tu hivyo. Tulisign up na tukaacha tu hivyo. Hatuko tuko Threads.
Yes.
Sawa.
Tuko. Our account exists.
Tuko Threads.
Let me answer the specific question you asked. Yeah.
Tupate everywhere. Well, from me, cheers.
Till next time.
Bye.
Da, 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 da.